La Kenya ambaye ameheshimika na serikali zote ambazo zilizoondoka. Wewe ndo mmoja unakuja ati unataka kulilia Wakenya. Mimi nasema mwenye anaheshimia Rigathi Gachagua ni kama kuheshimia, ni kama kuhurumia Sauli. Hiyo ni kitu mbaya sana, ni kitu mbaya sana. Mimi ninakwambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ushakuwa vomited na parliament na senate na hata pia koti imekuvomit. Wakenya tumekuvomit. Uondoke kwa serikali uende. Patia Kindiki nafasi ya apishwe. Maana hii uongozi yenye unakwamilia ilikuwa ya Kindiki. Ninakumbuka wakati hii serikali ya Kenya Kwanza ikiingia mamlakani, mwenye alipigiwa kura nyingi kukuwa deputy president alikuwa Kindiki. Kumaanisha hakuna makosa Kindiki anapowekwa kukuwa naibu rais wa taifa la Kenya. Wewe umekuwa naibu rais wa mlima, umekuwa ukiongelea mambo ya mlima, hakuna mahali Mkenya amesaidika. Tumeshachoka. Wewe ni mbaguzi, wewe ni mkabila, wewe ni mtu mwenye hauna roho ya uongozi ndani yako. Unataka kuturudisha kwa ile uongozi ambayo ulikuwa nayo ukiwa DO. Maovu yenye ulifanya huko Molo si hata haijulikani, na ndio inakukula mpaka leo hii. Na mimi nakuambia kama Heart of the Lion mwenyewe ndo ulijikosea wakati uliingia agreement na Ruto, ulisahau hauna chama. Ndiposa leo hii ile chama ingekusaidia ambaye ni chama ya Jubilee ambaye chairman wake ni Uhuru Kenyatta, uliibomoa ukaipasua vipande vipande, ukasahau ndio ingekusaidia. Naye Ruto Samoei akaona wewe uko after uongozi, wewe hauna maono hapo mbele. Leo hii kinakuramba. Ukiangalia Wetangula ako na chama yake, ukiangalia kila mtu, hata former governor wa Machakos ako na chama yake inaitwa Chapchap. Ukiangalia Moses Kuria ako na chama yake. Ukiangalia Jimmy Wanjigi ako na chama yake. Alipoona kwa ODM ameanza kupitia changamoto, alikimbia akanunua chama ya Safina ya Paul Muite. Wewe uko hapo hivyo, uliona tu uongozi, uliona kuitwa deputy president, maana umekuanga DO. Ungeenda hata ununue chama ya Jimmy Kibaki ambaye ni chama ya PNU ya marehemu Kibaki ambaye ni chama iko tu pale Domat, ungeenda uinunue. Mimi wacha nikuambie, mimi wacha vile wafuasi wako hao wanakuimba tu, mimi nitakukosoa, maana hakuna haja mimi nipake uchafu mafuta. Mwili umeoshwa ndio unapakangwa mafuta, sio mwili mchafu. Kwa hivyo hii ni kitu ambaye iko we mwenyewe ndo ujilaumu kwa matamshi yako na matendo yako. Wana Mathira huko wanalia, ulinyima kampuni fulani hapo leseni, kina mama wakawa hawana kazi, vijana hawana kazi. Hata kama mbunge wa Mathira alipiga Yesu uondoke, jiulize mbona ukakataliwa mpaka na mbunge wa mahali unatoka? Kwa sababu matendo yako na tabia yako. Mimi nakuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, it is high time uondoke. It is high time upatie Kindiki nafasi akuwe naibu rais wa taifa letu la Kenya, maana yeye ndo amechaguliwa na yeye ndiye aliyechaguliwa, yeye ndo alichaguliwa. Kwa hivyo mimi nakuambia hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ni wakati upatie Kindiki nafasi. Kindiki ndo ana deserve kukuwa deputy president. Kindiki yeye anaenda kukuwa deputy president wa 47 counties, sio wa one county. Uliongea kuhusu mtu mmoja. Kwa hivyo mimi kama Heart of the Lion ninasema hivi, nimekuona wewe Chief Justice Koome unasema ni better uresign kuliko umwapishe Kindiki. Tunakuambia resign. Sisi hatuuziwangi uoga, hatutanunua hiyo uoga yako. Ondoka na uende. Sisi huwa hatudeal na mafailures. Muna fail Kenyans. Haitakuwa ati Rigathi Gachagua amesimama akasema ati Ruto amejaribu kumuua mara tatu na unataka kumrudisha wafanye kazi wawili. Hiyo ni kumaanisha nini? Utarudishaje maadui wawili kufanya kazi pamoja? Wewe ndo unakuja kusema ni better uresign kuliko umwapishe Kindiki.
Tunakuambia resign na uende. Hata mdogo wako pia anaweza apisha Kindiki. Hata Wetangula tunaweza mweka hapo na kuwe Chief Justice na bado aapishe Kindiki. Sio tunataka kutuuzia uoga, haitanunulika kwetu. Tunakuambia pack all your belongings na uende. Maana hata hakuna kitu mnasaidia Wakenya. Mko tu hapo ni matumbocrat. Mupatiwe mamilioni muanze kugeuza. Siku hizi Kenya imekuwa mstaki ni mstakiwa na mstakiwa anakuwa mstaki. Ndio hiyo sasa ndo Kenya ya sasa. Ukiangalia mahakama, mchezo ni huo, wimbo ni huo tu. Wewe umeenda kustaki, unabadilika, wewe unakuwa mstakiwa. Hakuna haki. Hii Kenya mahali imefika, imefika mahali hata tunashindwa tunaenda wapi. Kwa hivyo mimi nakwambia Chief Justice Koome, wewe tumekuona unamtetea sana Gachagua. Bebaneni na muende. Endeni mkalilie huko kwa vichaka. Mimi ile kitu mimi nasema hivi, Wakenya hatutatumika kama kondom tukitupwa ndani ya takataka. Tumeshachoka na tumechoka uongozi wa kiumla, uongozi ambaye hauna maono na hauna hata kusaidia Mkenya. Tunasema ni Koome aende kwao, aende nyumbani. Hautatuuzia uoga sisi. Mimi hiyo kitu nimekataa kabisa. Nimekuja kuona mwingine hapa anaitwa Nuru Okanga. Nuru Okanga, wacha nikuambie, kuwa kiongozi mwenye ako na msimamo, kuwa kiongozi ambaye unatetea Wakenya. Wacha kukua kupenda pesa. Nuru Okanga, umeweka pesa mbele, umeweka tumbo mbele, wewe hauwezi kuwa kiongozi. Unaenda tayari wewe umeshanunuliwa. Ninakumbuka Raila alisema viongozi wengine ni kama kuku, wanarushiwa tu mahindi kut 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 na wanaenda. Umesharushiwa pesa na Gachagua. Saa hii sasa unaimba Gachagua. Saa hii wewe umeenda kufuata Gachagua kwa sababu wewe hauna uongozi. Uongozi wako umeweka tamaa mbele. Badala ukuwe mtetezi wa Wakenya, wewe ndio umekuwa msaliti wa Wakenya. Wakenya wanaenda hii njia, wewe unaenda hii njia. Wacha nikwambie Nuru Okanga, haudeserve kukuwa leader. Wewe umekuwa TikToker. Wewe umekuwa TikToker Nuru Okanga. Wewe ni ex. Wewe ni ex. Wewe ni ex diehard. You are ex diehard of Raila. You are ex diehard of ODM. Wewe ni ex diehard. Wewe sio diehard. Wewe ni ex wa Azimio. You are ex diehard of Azimio. Hakuna mahali unaweza sema ati wewe ni diehard wa Raila. Wewe ni ex diehard wa Raila, ex diehard wa ODM, ex diehard wa Azimio. You are ex diehard. Hata mimi nashangaa, hata ustahili vile unasema unataka kusimama kuwa MCA, utapoteza watu wako, utawazamisha kama vile feri anazama kwa maji. Mimi nimeshangaa sana na Okanga, Nuru Okanga. Wacha nikwambie, kuweka tumbo mbele hautasaidia. Kiongozi astahili kuwa kama wewe. Kiongozi anakuwa na msimamo. Kiongozi ni mtetezi. Kiongozi si wa kupoteza Wakenya. Na mimi nasema hata wenye wanataka kupigia kura atukue MCA watakuwa wamepoteza. Maana kama saa hii hata Biblia inasema usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, hata kikubwa pia ukipewa huwezi kuwa mwaminifu. Hata mimi sioni kama ODM watawahi kupatia tiketi ya MCA huko mahali unataka kusimama. Hii ni kukosa uaminifu. Unakosa uaminifu kwa nini? Mbona pesa zimekununua? Tamaa ni dhambi na dhambi ni mauti. Umeweka tamaa ya pesa, unaitwa tu na viongozi. Sasa hivi viongozi wanakuchezea kama puppet. Wamesoma wiki point yako iko kwa pesa. Wamesoma wiki point yako, wakikupatia pesa utawaimba. Wacha tukwambie Nuru Okanga, nilikuwa nafikiri naweza fuata siasa yako, lakini nimeona siasa yako nikifuata pia mimi naenda kupotea. Ninaenda kupotea. Wewe ushapotea tayari. Umekuwa ni ule viongozi wamekuzoea. Viongozi wanakutumia kama condom wakikutupa kwa takataka. Leo uongee hii, kesho umegeuka, hauna msimamo hata kwa matamshi.
Ulikuwa kiongozi mwenye unatazamwa na Wakenya na mataifa nje, lakini saa hii umekuwa kinyonga, unabadilika rangi kila mara. Leo unaimba hii, kesho umebadilika unaimba hii. Wacha nikwambie ndugu yangu Nuru Okanga, mimi wacha nikwambie, hata siwezi kulinganisha na Gaucho. Ukiangalia Gaucho ako na msimamo. Gaucho ndo kiongozi ambaye mimi naweza tazama uongozi wake. Amesimama na Raila kwa mabaya na mazuri. Wewe hata huna aibu, unaenda kusimama mbele ya umati wa watu kutukana Raila. Na Raila ndo amekumenta, Raila ndo amefanya ufike mahali huko, Raila ndo amefanya jina lako Okanga limejulikana kwa taifa la Kenya na mataifa ya nje. Hauna aibu, shame on you. Una tabia mbaya sana, unapenda pesa, ndiposa hata uongozi wako umedidimia. Mimi nakuambia kama ndugu yangu, haitakuwa hivi ati saa ile mmepatiwa pesa mnabadilisha wimbo, mnaanza kumtukana Raila, mnamtukana Raila ni nyanya yenu. Raila ndio anafanya hata nyinyi msimame hapo Jacaranda muweze kuongea. Kama sio Raila kupigania hii taifa, kupigania uhuru wa kuongea, mungekuwa mnaongea hapo, Mahindra zingekuwa zimesimama, Land Cruiser zingekuwa zinawachota. Mnafaa mchunguze maneno yenu. Hata Mungu akaambia Joshua kwa Biblia, examine yourself. Mnafaa mjichunguze matamshi yenu, vile mnaongea mkitukana mtu mwenye ana heshima zake kama Raila. Raila ni baba wa taifa. Hakuna serikali katika taifa la Kenya imefanya kazi bila kuhusisha Raila. Yeye ni mpenda amani. Ameibiwa mara ngapi, lakini yeye ni mtu wa kunyenyekea. Unakuja unapata vijana wengine mumeparara tu hapo hivyo, mnazunguka mahali pamoja kama mbuzi ama kondoo amefungwa sehemu moja. Hata muna aibu kupanua midomo yenu, mnatukana Raila. Muache kutukana Raila, mumpatie heshima yake. Hiyo ni mchezo mbaya sana. Na mimi nasema yeyote anasimama kutukana Raila, huyo amelaaniwa, kizazi chake kimelaaniwa. Muachane na baba Raila, muachane na familia ya Raila. Kama hapo ndo mnatafuta content muweze kutrend, I'm sorry my brothers, mnapotea. Kama mumenunuliwa mkuje mfanyike matusi kwa Raila, nawaambia my brothers, mumepotea. Hiyo ni mchezo. Kama kuna yeyote, kiongozi yeyote anawatumia, anawapoteza, ndugu yangu, mnapotea kisiasa, mnakufa kisiasa, mnaangamia kisiasa, mnatazamwa na Kenya, mnatazamwa na nje. Msifikiri vitu ambayo mnaongea hamtazamwi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Raila apatiwe heshima yake kama baba wa taifa. Hiyo ndo kitu mimi nasema. Sio ati mtu anaenda kusimama pale saa ile ameshapatiwa pesa anaanza kumtukana Raila. Amesahau Raila ndo amemmenta, Raila ndo amemfikisha mahali amefika, Raila ndo amefanya anaweza itwa nje apatiwe pesa. Mimi nashangaa sana. Asante ya punda ni mateke. Na wacha niwaambie, kuna msemo unasema hivi, usibomoe bridge mahali umepitia. Kuna wakati utataka kurudi kupitia hiyo bridge na ulishaibomoa. Hiyo ni mchezo sana. Ndugu zangu Jacaranda, tunafaa tuwe na tabia nzuri, tuwaheshimu wanaotuzidi rika. Tuache tu kila saa unadanganywa ati sasa hapo uta trend. Una trend na kutukana Raila. Shame on you. Mko na tabia mbaya sana. Hiyo ni kitu inaudhi sana. Mimi hata ninaangalia mtu kama Tim Wanyonyi, ana heshima zake, anamheshimu Raila. Na nyinyi hapa ndo mnakuja kujifanya nyinyi ndo mnataka kujifanya notorious. You are not notorious bana. Eh? Kuna wale ambayo wamekuwa notorious today hawako, walizima kama moto umezimwa na maji, na mtazimwa mkiendelea hivyo. Mimi hiyo kitu inakasirisha na inaudhi sana. Raila apatiwe heshima yake. Raila ni kiongozi, yeye si mtoto kwa uongozi. Na ukitaka kuisha kisiasa, jaribu kupigana na Raila. Ukitaka kuisha, jaribu kupigana na Raila.
Haijalishi wewe ni kiongozi, una jina inakaa aje, haijalishi unajulikana aje, haijalishi umefanya maendeleo inakaa aje, kutukana Raila, kwenda kinyume na Raila, kukua kiburi, hiyo itakumaliza. Mimi nasemanga nikuambie ukweli, unichukie lakini kwa ukweli. Hiyo hata Biblia inakataa. Mheshimu anayekuzidi umri. Mheshimu yule ambaye amekuwa akikupea chakula ukikula. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi siko kubembeleza, mimi niko kushauri na kupatia mtu mwelekeo. Maana mahali naona ndugu zangu wanaelekea ni kuzama, wanazama kama feri ndani ya maji. Hiyo ni kitu kingine naudhi sana. Kwa hivyo mimi nasema hivi nikimalizia, nataka niongee kuhusu Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ni kiongozi, ako na uongozi, ana maono, ana mipango mizuri na mji wa Nairobi. Nimeona Tim Wanyonyi amesaidia vijana pale Westlands, wamepata kazi, kina mama wamepata tiba bora, watoto wamepata elimu. Wale wote walikuwa jobless, Tim Wanyonyi amewasaidia. Mama mboga pale Tim Wanyonyi amemsaidia. Ndugu wananduthi wamesaidika. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Tim Wanyonyi yeye ni kiongozi. Kuna msemo unasema sio bora kiongozi mbali kiongozi. Kwa hivyo Tim Wanyonyi sio bora kiongozi, yeye ni kiongozi bora. Yeye ni kiongozi bora aliye na maono katika mji wa Nairobi. Vile amewasaidia wana Westlands, hivyo ndo anataka kusaidia wana Nairobi. Na mimi ninapigia upato sana Tim Wanyonyi anastahili. Maana mimi katika sifa za Tim Wanyonyi 202, Tim Wanyonyi alinyenyekea, akakuwa mtiifu kwa Baba Raila, akakuwa mtiifu kwa Uhuru Kenyatta, akakubali kuachilia kiti cha gavana, akarudi kukuwa mbunge Westlands na akakubalika. Sasa ni wakati wa Tim Wanyonyi apatiwe nafasi aweze kuwa gavana wa Nairobi, wakati Baba Raila anaenda AU. Mimi nasema Baba Raila kwa unyenyekevu, Tim Wanyonyi ndo tunamtaka aje awe gavana baada ya Sakaja, aje awe gavana. Sakaja akiondoka, Tim Wanyonyi aje awe gavana, maana huyo ndo kuna uongozi. Hauwezi chukua mali upatie yule mtoto hajakomaa, ataharibu hiyo mali. Mbali ukipatia yule amekomaa, ataitunza na itasaidia wale wanakuja. Kwa hivyo Tim Wanyonyi amekomaa kwa uongozi. Tim Wanyonyi amekomaa kuongoza wana Nairobi. Amekomaa kabisa, ana maono, ni kiongozi anayefaa, ni kiongozi ambaye hana roho nyeusi, hana roho ya kuua, hana roho ya kuharibu. Yeye ni kiongozi ambaye amesaidia wengi, na mimi najua Tim Wanyonyi akiingia anaenda kufanya kazi hapa Nairobi, barabara anaenda kuziimarisha. Mimi nina imani mahospitali zenye hazina madawa, anaenda kutembea kuangalia kila hospitali yenye haina madawa. Anaenda kusaidia ndugu zetu, wanaenda kupata kazi, hata kutengeneza barabara, kusafisha Nairobi. Tim Wanyonyi ako na hiyo uwezo, maana Tim Wanyonyi ndio kiongozi mwenye mimi nimeona hata nikimpatia kura yangu haitakuwa imeenda pabaya. Kwa hivyo mimi nasema wana Nairobi, tumpokee Tim Wanyonyi, na Tim Wanyonyi yeye ndo awe kiongozi na hawe governor hapa Nairobi, hakuna mwingine. Na mimi nasema tushikane pamoja hapa mji wa Nairobi, tutembee na Tim Wanyonyi kwa vitongojiji, tutembee na yeye kila mahali, tukisema Tim Wanyonyi anastahili kukuwa governor na anastahili kupewa hiyo nafasi. Na kiongozi ni yule ananyenyekea. Kama alinyenyekea 202 akaachilia ugavana, huyo basi ni kiongozi. Yeye hayuko after leadership, ako after Kenyans na ako after Nairobi people. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Wakenya, ni wakati tusimame Na tuone mbele. Wana Nairobi, ni wakati tusimame na Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ni kiongozi na Tim Wanyonyi anaenda kututoa kwa minyororo ya umaskini, minyororo ya ufisadi, minyororo ya uchafu wa jiji. Anaenda kututoa kwa minyororo ya watapeli, makatels ambayo wako hapa katika jiji ya Nairobi, ambayo unapata watu wako na miaka 60 wanaenda tu, anasaini na anatoka anaenda kukunywa. Ikifika mwisho wa mwezi analipwa 50,000, lakini yule kijana ako pale chini anang'ang'ana kutoa takataka kwa mitaro, anasumbuliwa mshahara wake. Na mimi nataka Tim Wanyonyi akiingia atoe makatels wote. Makatels wote wananyanyasa vijana, wanawanyanyasa hawa ma Green Army, wananyanyasika sana. Ni ndugu zetu wana bidii, ni ndugu zetu wanasafisha mji wa Nairobi, lakini kuna katela kwa mahali, wazee wa miaka 60 wakishaingia kwa ofisi asubuhi ni kuweka tu sign na wanatoka wanaenda kwa maklabu, wanatoka wanaenda kwa Moratina, mwisho wa mwezi wanapata mshahara. Ndugu zetu pale chini wanateseka, wanashindwa kulipa hata nyumba zao, wana madeni kwa maduka na kila sehemu. Mimi nasema Mheshimiwa Tim Wanyonyi, ukiingia kukuwa governor Nairobi, angalia ndugu zetu hawa Green Army, waangalie kabisa, uweze umalize ukateli wote hapo Social Road. Maliza ukateli wote ambaye umeingia. Hiyo ukateli tunaikataa. Ndugu zetu Green Army wanateseka. Ona vile wanaamka asubuhi, wengine wana mabibi, wengine wanasomesha wenzao, hawana mshahara. Mshahara wao unapata mshahara, anafanya miezi 3 hajalipwa, akilipwa ni mwezi moja. Mwenye nyumba anadai. Hizo nyumba sio za wazazi wao, ni nyumba za kukodesha, zinafaa zilipwe. Mimi ile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, ukiingia uwe sauti ya hawa vijana, uwe sauti ya kina dada zetu hawa. Wamejitolea kufanyia Wakenya kazi, wamejitolea kufanyia mji wa Nairobi kazi. Ninakuomba Mheshimiwa Tim Wanyonyi, ukiingia angalia ndugu zetu hawa Green Army, hawa wanateseka sana. Hii ni jambo la kuudhi na ni jambo la uchungu na ni jambo ambalo linaumiza moyo. Tukiona ndugu zetu wamejitolea wasafishe mji wa Nairobi, wamesoma, wako na diploma, wako na degree, wako na masters, lakini kwa sababu wamekosa, kwa sababu nafasi za kazi hazijapatikana na wakasema heri hii imepatikana, ndio sasa wajishikilie kwanza. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Tim Wanyonyi, wewe ni kiongozi na mimi nakupigia upato sana na ninakupenda na nakuheshimu. Na mimi nakuomba hivi, utakapokuwa una launch timu yako ya kukufanyia kampeni, naomba uniweke hapo nikukampenie, niingie kwa vijiji, nizunguke Nairobi na jina lako, nitembee na mandugu, nitembee na madada na kina mama, niseme Tim Wanyonyi yeye ni kiongozi wa kina mama, kiongozi wa kina baba, kiongozi wa vijana, kiongozi wa wanadada, kiongozi wa mji wa Nairobi. Naomba uniweke kwa hiyo campaign team yako, Tim Wanyonyi, uandike hapo Heart of Lion, niweze kusimama na wewe Tim Wanyonyi. Mimi sitaogopa wala sitatingishwa, nitasimama na wewe, maana kukupenda kwangu ni vile nimeona uko na uongozi na nimeona uko na maono. Nitasaidika na ndugu zangu watasaidika, kazi watapata. Kama Westland ndio umefanya kazi, ndugu zetu wako na sifa zako, dada zetu pale Westland wako na sifa zako, mama zetu wako hapo Westland wako na sifa zako. Mbona na mimi nisikuamini utatufanyia kazi Nairobi? Kwa hivyo napomalizia na kuomba Baba Raila, unapokuwa unaenda AU, ninakuombea mafanikio. Wengine wataongea vibaya kwako, Lakini Mungu kama amejitolea kukubariki, ni nani wa kuzuilia hizo baraka? So kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni baba wa taifa, ambaye nakuheshimu, ambaye ninapenda siasa zako na ninaiga siasa zako, maana siasa zako hazina uoga, siasa zako hazina chuki. Wewe ni wa kusamehea na kusahau na kusema taifa, taifa, taifa ni kubwa kuliko nyinyi viongozi. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa muda huo na nafasi hiyo. Ninasema Wakenya, ni wakati sasa tusikue kwa jamu ya kuimba mtu mmoja. Tumekuwa kwa jamu sana, unapata hakuna chenye kinaendelea kwa taifa letu. Ni wakati sasa mtu mbaya aondoke, mtu mzuri aapishwe na nchi ya Kenya iendelee mbele. Nashukuru kwa muda huo, nashukuru Wakenya, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa hii fursa. Asanteni.